Tabauhum biihsani walladhina tabawwa'u dara wal imana min qabli, walitoa, waliata majumba yao, walitoa majumba yao wakawakurubisha wenzao muhajirina. Mimi nina nyumba mbili tu, kwa moja yako wewe. Mimi nina farasi wawili, mmoja. Hakupatikana kwenye tarehe, hakupatikana kwenye tarehe watu kuwa na udugu kama Answari walivyokuwa na udugu na Muhajirina. Hata watu wa kuzaliwa ndugu moja baba moja hawezi kukupa chake tena, wakaguria kwao. Waweza kumwalika mtu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ikisikia siku ya nne hata ushachoka wewe. Lakini Muhajirina na Answari wameketi huko ndani ya nyumba, mimi nenda na kaa. Mtume amkwambia wewe na huyu ni ndugu, basi wewe ndugu yangu akaa nyumbani kwangu. Maisha sio mambo ya kumwalika mara moja ukala ukatoka. Akani kwake. Watu wamekaa ndani ya Madina kama kwamba ni kwao kule, kina Abubakar na Umar, utaona kwamba wazazi wake wanzaliwa Madina, hakuna, hawana jamaa yoyote ndani ya Madina, lakini wakawa manake ndiko kwao kabisa. Wale watu wakawa ni watu wakubwa sana, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qabl. Na kategoria ya tatu, walladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ni wale ambao wataketi wawakumbuke ndugu zao waliotangulia, wawaambie ya Rabbi Allahumma ighfir lahu warhamhu, ili uwakumbuke. Usiende ukawazika watu kama mihogo, uwakumbuke. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotangulia. Na ndio Mtume asema mwenye kumzuru babake siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, kama hajja mai, kama alohiji na mimi, thawabu zake. Hakuna kitu kikubwa kama kuwakumbuka. Ukiwakumbuka na wewe utakumbukwa, na ukiwasahau na wewe utasahauliwa. Mtume ilikuwa mara kwa mara akitoka akenda Baqi kwenda kuzuru. Kwa nini? Watu wameinukia nao, watu wamekaa nao. Wakati mmoja akaenda akasema, asema wote hawa ni watu wa peponi. Okasha akamwambia ya Rasulullah, na mimi nijalie pia niwemo katika watu hao. Akamwambia wa anta. Yuko mwingine akamwambia ya Rasulullah wa ana, akamwambia sabakaka Okasha, ashatakutangulia Okasha. Maanake alikuwa ni mtu mnafiki yule. Mtume hakumwambia, alimwambia kwa njia ya kiuhodari. Kwa hivyo wale watu ambao kwamba wamemtumikia Mtume, watu wamekaa na Mtume, Mtume hakuwasahau. Mtume alikitoka ala rasi kulli haul kwenda kuwazuru shuhadaa Uhud, kuonesha kwamba tusiwasahau watu waliotangulia barzakh, na wale pia wana fungu lao kwa Mungu. Wao huwa wakituombea na sisi Mungu, wakimwambia Mungu, ya Rabbi Ihdihim kama hadaitana, waongoze kama ulivyotuongoza sisi. Wameondoka hapa, wamekwenda ulimwengu mwingine, si kwamba ndio basi ati washakuwa fertilizer. Roho ziko na zile roho zafanya kazi, na yataka saa zote tuwakumbuke watu waliotangulia, si uifanye hofu. Ni lazima kukumbukana, ni lazima kuombeana. Hii ndiyo ada ya maswahaba walivyofanya, hii ndio ada ya mitume, na ndiyo sababu yakawekwa kila mahali. Utaona Mwenyezi Mungu ameweka watu ambao kwamba ni rams, ili tuwakumbuke, ni kioo chetu. Ukienda mahali popote wewe lazima utapata watu wema. Kianza na Madina tu, mtu kuna kaburi ya Mtume. Ukienda Taif kuna kaburi ya Abdullah bin al-Abbasi. Ukienda Sham usiulize makaburi makubwa yaliyoko ya watu wakubwa. Ukienda Masri ndio kabisa kina Imam Shafi, kina Sayyidina Zainab, kina Sayyidina Al-Hussein, kina wote wako huko. Na watu wawazuru na kuwakumbuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna Allaha karibu minal muhsinin, Mungu yuko karibu na watu wema. Ukitaja watu wema na wewe wangia kati, na hakuna kitu kikubwa kama watu wema. Kwenye swala mara tano wewe wamtolea salamu mwenye Mtume, wa ala ibadillahi salihin. Kwa nini? Kitu kikubwa sana. Kwenye swala kuna Suratul Fatiha. Katika dua unayoiomba Mtume ametufundisha ni kwamba useme ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, ya wale uliowaneemesha watu wema. Wawakumbuka na wewe upatele ndia kama walivyopata wao. Ashabul Kahfi, yule jibwa ampata utukufu na latajwa jibwa lile mpaka ila yaumil qiyama. Kwa sababu gani? Amfuata na watu wema tu. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Kufuatana na watu wema ni kupata. Marehemu ilikuwa haipiti wiki, lazima ende akawazuru wazee wake, ilikuwa hatoki kule maziarani. Na hii ndiyo ada. Ukitaka kufika wafuate walofika, wale washafika. Kwa hivyo tutasoma Yasin, na Mtume asema Yasin lima quria la, Yasin ni kwa lisomewalo. Wewe ukitaka jambo lolote soma Yasin. Likulli shay'in qalb, kila kitu kina moyo. Wa qalbu alquranu Yasin, na Qur'ani Moyo wa Qur'ani ni Yasin. Iqra'u Yasin ala mautakum. Sasa watu wakiitafsiri ala mautakum kwa kuwa ni pale wakati wa kufa, yule wakati wa kufa hajafa. Mautakum ni watu washakufa. Katika kupotoa watu, kupotoa zile hadithi, wengine wakawa hawazitaki nini, kwa kuwa watu watapata daraja. Hataki watu wapate daraja. Hata hiyo pepo pia moyoni ni nino tabu. Pepo ni kubwa, itangia watu wote bwana, msitoe watu na pepo. Hii ndiyo tabu kubwa iliyoko kwa watu wengine. Unajua watu hukutalifiana, lakini ikhtilafu ya mawahabi, ikhtilafu yao ni kubwa sana na yetu sisi, kwa sababu wao watuona sisi makafiri, si Waislamu, kwa kuwa twazuru makaburi. Na mimi mwastajabisha tu watu wengine wakafanya wahda na wao. Wahda wa nini? Wahda umoja uweko, mimi nitafanya yangu na wewe utafanya yako, na yangu wewe yakubali, hata kama huyafanyi, lakini usinitukane ukanambia mimi nkafiri. Mawahabi wafanya sisi ni makafiri, hatuwezi kukana wao. Kama ni masala ya ikhtilafu, ziko tele ikhtilafu. Maimamu twasoma hapa neno, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, amesema hivi. Ile ni maswahaba wamekhtalifiana, lakini hawakutukanana kuambiana nyinyi makafiri. Sayyidina Ali alipigwa vita na makhawarij. Sayyidina Ali akasema hawa ni ndugu zangu, ikhwanuna, lakini wamepotea tu, wamekosea tu. Watu wamepigana vita, lakini wameamini kwamba huyu amekosa, huyu amepata, lakini hakuna kafiri. Sisi wewe ukiwaonekana umekwenda kaburini, basi Allahu akbar, takadu samawatu yatafattarna, mbingu zataka kupasuka, huyu mkafiri. Au kwenda kuswali msikiti, pengine kuna kaburi nde, imekuwa jambo kubwa. Msikiti wa Mtume, ndani ya msikiti kuna kaburi. Ile kufanya watu makafiri ndiyo shida ya ndugu zetu. Basi na sisi tuamini kwamba Qur'ani yamfikia maiti. Ikiwa Mtume alipita mahali kwenye kaburi akameza mti, tumesoma hadithi hii mara nyingi kwenye Bukhari. Kisha akasema kila kitu cha msabih Mola wake, hii miti itamsabih, huyu atakufufiwa dhambi zake. Je, Qur'ani, usome Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, kisha umwambia ya Rabbi Allahumma athibna bimahdhi fadlik wajudika wa karamika ala ma qara'nahu min alqur'ani alazim. Aombe Mwenyezi Mungu, mimi nasoma kitabu chako, tunataka ndugu yetu huyu msamehe, ndugu yetu hii, Mungu atakutia motoni kwa sababu unsema hivyo. Kwa hivyo tusomeni Yasin. Mwenyezi Mungu amkundulia kaburi yake, Mwenyezi Mungu amsamehe zote, iwe ni kaburi yake ni raudhatun min riyadhil janna, na wape subira Watoto wake, mkewe na wajukuu zake, kwa sababu kuondokewa ni kitu tena baba awe baba, kitu tamu, kuondokewa ni utungu, lakini Mwenyezi Mungu atawapa badali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum
وسواء عليهم
anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun tunziru man.